Asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa channel ya Ujenzi Unaendelea Jiver Kasigara, tunaendelea kuwatumia klipu motomoto zinazohusiana na ujenzi, mtazamaji wangu na msikilizaji wa channel hii. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel hii kwa ajili ya kazi bora kabisa ambazo tunaendelea kuziposti hapa YouTube. Basi unaweza ukaangalia hata sehemu nyingine kama Instagram, Facebook na kadhalika au TikTok kwa ajili ya kuendelea kuona ujenzi unakwendaje. Basi tumekuwa tukiposti nyumba hii, tupo Mivumoni Tegeta, Dar es Salaam. Unaweza ukafika Tegeta Dar es Salaam ukaenda sehemu moja inaitwa Mivumoni, utatukuta tupo hapa. Tunafunga linta kama mnavyoona katika viwango bora kabisa, na bahati mbaya au nzuri tunafanya kazi kwa mazingira yoyote yale. Unaweza ukaona mbao hizi ni za kukodi, kwa hiyo zimeshatumika sana sana sana, lakini tunaziboresha na tunanyosha vizuri, hata kama zina mawimbi, kwa ajili ya kufanya renta ije itoke imenyoka vizuri. Kwa mtazamaji wangu, usichoke kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel hii kwa ajili ya kusapoti kazi zetu tunazozifanya. Tupo mafundi wa kazi mbalimbali. Kuna mafundi chuma hapa, kuna mafundi mbao, kuna mafundi ujenzi. Tumegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na tunafanya kazi moja tu ya ujenzi wa majengo. Kwa hiyo jengo lina hatua mbalimbali, kwa hiyo lazima liwe na watu pia wenye fani mbalimbali kwa ajili ya kulikamilisha jengo. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mtazamaji wangu kwa kuendelea kusupport channel hii. Usichoke kulike, kusubscribe, kushare na kucomment kwa ajili ya kuwapa wengine huduma hii ambao hawaipati. Na watu hawaioni channel hii, kuna watu hawaijui. Ukishare una support. Kuna watu wanahitaji mafundi bora wa kujenga, lakini hawawapati, wanapata mafundi Waswahili Waswahili. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tu like, kushare na kucomment. Nawashukuru sana wateja wangu wa sehemu mbalimbali za Tanzania kwa kuendelea kunisapoti. Asanteni. Endelea kufuatilia channel hii, utaona kinachoendelea. Lakini bahati mbaya na au tuseme bahati nzuri, jengo hili halitaendelea, litaishia kwenye hii lenta mpaka pale baadaye ambapo tutakuja kuendelea tena, kwa sababu kuna sababu ambazo hazizuiliki zimesababisha jengo hili lisimame. Ni sababu za kiufundi zaidi, za kimfuko zaidi, labda tunaweza tukasema, unajua mtu unaweza ukafanya hatua ukaishia sehemu afu ukaja ukafanya hatua nyingine, hivyo ndo majengo yanavyokwenda. Wengi wameshindwa kujenga kwa kuwa wanataka kukusanya mamilioni ya hela, aanze mwanzo mpaka mwisho. Kumbe pesa nayo unapokuwa nayo ndani matatizo mengi huwa yanatokea. Kisha kuwa tuna pesa lazima uugue, magonjwa yawepo. Ukiwa na pesa ndani lazima magonjwa nini, vitu vya hapa na pale vinavyotaka pesa zitumike. Kwa hiyo unapokuwa nazo tu, hata kama ni kidogo, unafanya kile ambacho unaweza. Ukipata tena kidogo, unafanya kile ambacho unaweza. Mwisho wa siku unakuta umefanya kitu kikubwa, mtazamaji wangu. Kwa hiyo usisubiri mpaka kupata mamilioni ya hela. Hapana, twende taratibu na kazi inakwenda vizuri. Basi nakushukuru sana mtazamaji wangu. Usiache kushare, kulike, kusubscribe, kucomment. Asante na nakutakia asubuhi njema.